Zaidi ya familia 1,000 katika eneo bunge la Wajir Kusini zenye ufukara na zinazokabiliwa na baa la njaa zimenufaika na mpango wa usambazaji wa chakula ikiwa hisani ya wakfu wa Safaricom kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu. Mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adow amepongeza mpango huo akitaka serikali kuingilia kati kuzisaidia familia hizo zilizoathiriwa pakubwa kutokana na ukame na pia mafuriko. Mwanahabari Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Katika juhudi za kuwapunguzia dhiki wakazi zaidi ya familia 1,000 wanaokabiliana na athari za ukame Wajir Kusini, wakfu wa Safaricom kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya wameanzisha mpango wa usambazaji wa chakula. Akizungumza niaba ya wakfu wa Safaricom, meneja Henry Kilonzo alikariri kujitolea kusaidia jamii za kaskazini mwa Kenya huku zikikabiliana na tishio la kila mara la hali mbaya ya hewa.
Today we are here in Aladu in Wajir County in partnership with Kenya Red Cross, with the local leadership, to give food hampers to 80 families, which is part of the 1,000 households that we are targeting in Wajir County this week, for food worth 3 million Kenya shillings.
Mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adow akiridhishwa na mpango huo kwenye ziara yake katika kijiji cha Kolale, akiangazia athari mbaya ya mafuriko kwa maisha ambayo tayari ni dhaifu.
And we as the leadership of Wajir South are very thankful to not just Safaricom and M-Pesa Foundation, but also the Kenya Red Cross, which has done the logistics of delivering this food to the communities that need it most.
Mpango huo wa uhisani umepongezwa kama njia nzuri ya kuwasaidia waathiriwa wa ukame na pia mafuriko.
They're very appreciative. There's still a lot of lingering poverty. They do not have any economic mainstay. And at a time when we're about to begin the month, the holy month of Ramadan of fasting, this food will go a long way in helping this community have a much better Ramadan than they have witnessed before.
Ahmed Hussein, KTN News, katika kaunti ya Wajir.
Naam, kutoka Wajir tuingie madukani, tutarejea.